Alibahatika kuzaa watoto wanane, na kati ya watoto wanane watatu walikuwa ni wa kiume na watano walikuwa wa kike. Lakini kati ya watoto nane wote walipita, akabaki mtoto mmoja wa kiume tu.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
20 ba.
Tunasoma 20, neno la Mungu nasema kumpenda Bwana Mungu wako, kutii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndiyo uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyowaapia baba zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo kuwa atawapa.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Neno letu la leo ni kuchagua. Neno letu la siku ya leo ni kuchagua. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema neno kuchagua, katika kuchagua kuna hiari. Unapoenda kuchagua haushurutishwi, lakini ni hiari ndio inatumika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na hapa neno linatuambia ya kwamba mbele yetu kuna uzima, kuna mauti. Unahitajika leo uchague kati ya hivi vitu viwili. Una hiari ya kuchagua kati ya haya mambo mawili. Kama unataka uzima, chagua uzima. Ukitaka mauti, chagua mauti. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukitaka uzima, neno la Mungu linasema ya kwamba kama wewe unahitaji uzima wa milele, ni lazima kwanza umpende Mungu, ni lazima utii sauti ya Mungu, ni lazima uishi maisha matakatifu, maisha ya kuogopa dhambi. Hapo utachagua uzima. Jina la Bwana libarikiwe sana. Uchague matendo ya Roho ambayo itakusaidia kuishi uzima wa milele. Na ukichagua mauti, wewe ujue ya kwamba unachagua matendo ya mwili. Wengi wetu wanachagua mauti kuliko uzima. Wengi wanachagua kuendea wafumu. Wengi wanachagua kutumikia uchawi, wizi, mambo mengi ya mwili. Wewe unachagua mauti kuliko uzima. Lakini ninakuambia siku ya leo, chagua uzima. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Ninakuonya siku ya leo uchague uzima, kwa maana hakuna mtu anayejua kalenda ya maisha yake. Siku ya kifo chako kifikia, utaenda wapi wewe? Neno la Mungu linatuambia wale ambao wanamuamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wale hawafi mbali wamelala. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na mtu anayelala siku moja ana matumaini ya kuamka. Kama gisi mama yetu hapa amelala, siku moja tuna matumaini ya kumuona, kwa maana alichagua uzima, alichagua fungo njema. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hatutakuwa na muda sana. Soma andiko ile pale ya Mezali ile 22 mstari wa kwanza.
Tunaenda kusoma kitabu cha Methali sura ya 20 aya yake ya kwanza. Neno la Mungu 22 aya yake ya kwanza.
22 1. Ndio.
Neno la Mungu nasema, heri kuchagua jina njema kuliko mali nyingi, na neema kuliko fedha na dhahabu.
Amen.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Heri kuchagua jina njema. Jina njema tulilolipewa sisi ni lipi? Ni jina la Yesu. Sema amen. Jina la Yesu ndiyo kibali ya kutuingiza katika uzima wa milele. Kama wewe haujakuwa na hilo jina, haujakuwa na kibali ya kuingia kwenye uzima wa milele. Wengi wanachagua pesa, akishajiona ni milionea, anadharau hata kuingia kanisani. Lakini ninakuambia maisha ya hapa duniani ni ya mapito. Sisi tunategemea siku moja twende kuishi maisha ya umilele pamoja na huyo Kristo. Sema amen. Kwa hiyo siku ya leo ninakuambia ya kwamba Mezali Matendo ya Mitume ile 4:12 inasema hivi, wala hakuna jina lingine ambalo wanadamu tulipewa sisi chini ya mbingu ambalo linapaswa kutuokoa isipokuwa ni jina la Yesu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha kujisumbua na majina mengine huko. Unaabudu miungu wewe, unaabudu herizi, unaabudu wafumu. Majina ni mengi ambayo wewe unaiabudu, lakini hiyo majina itakufikisha popote. Ninakuambia leo jina la Yesu peke yake ndiyo kibali itakuingiza katika ufalme wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Basi hatutakuwa na mengi ya kuzungumuza. Leo tulipenda kukuonya ya kwamba tumia akili ya busara. Kuchagua ni hiari yako. Ukipenda kwenda jehanamu, uchague mauti, na ukipenda uzima wa milele, chagua jina la Yesu ambalo ndilo jina njema. Na Bwana atubariki. Amen.
Ndio, Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Tushangilie tena kwa ajili ya neno. Tunafika kipindi cha kwenda kusikiliza hotuba kutoka sehemu mbalimbali. Tutaanza na sehemu ya kwanza, hotuba kutoka familia, village, kisha tunaenda kwenye hotuba ya kanisa. Niwakaribishe kwenye hotuba, karibuni.
Bwana Yesu asifiwe. Benu na muwe miwechi. Naomba kusoma hotuba ya marehemu kwa ufupi. Ni kwamba marehemu aliitwa kwa jina la Dorcas Matrida wa jamaa ya Wafulero, nyumba ya Bashimbi. Kama ndo Bashimbi ndo vile. Basimbye. Alizaliwa pale Uvira mwaka wa 1975. Marehemu alibahatika kuzaa watoto wanane. Na kati ya watoto wanane, watatu walikuwa ni wa kiume na watano walikuwa wa kike. Lakini kati ya watoto nane wote walipita, akabaki mtoto mmoja wa kiume tu. Na kati ya mtoto mmoja wa kiume ambaye alibaki, Huyo mtoto wa kiume alibahatika kuzaa watoto watatu. Manake marehemu ameacha wajukuu watatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Elimu. Marehemu alibahatika kusoma akafika mpaka darasa la 5 la kikubwa. Kazi. Marehemu alikuwa na kazi ya ukulima. Lakini pia ni yeye alikuwa de village wa hii kijiji ambayo tuko tunasemea hapo leo. Hizo ndo kazi ambazo alikuwa nazo marehemu. Magonjwa. Na hapa ndo nataka kila mtu asikie, labda mtu asipeleke vingine wenyewe tukusema sisi hapa. Ni kwamba marehemu alianza na hali ya ubaridi baridi. Baada ya hali ya ubaridi ikatokea homa kali. Hivyo akapelekwa hospitali. Na alivyofika kule hospitali akapimwa, ikaonekana kwamba ini imesha vimba. Kwenye zile harakati za kutibu ini, basi ilipofika hiyo jana ya tariki 16 majira ya saa 2 usiku, marehemu akawa ametuacha. Hivyo hayo ndiyo magonjwa yaliyomuua marehemu. Kwa hiyo tuseme hapa duniani marehemu ameishi miaka 50. Miaka 50 ndiyo ambayo marehemu ameishi hapa chini ya juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndiyo hotuba fupi ya marehemu. Tangazo kwa familia. Kuna mtu anauliza kwamba marehemu alikuwa mke wa Bashibeni. Ni kweli? Ni kwamba marehemu alikuwa mke wa Bashamakolo, nyumba ya Losoe. Alikuwa ni mke wa ndugu yetu anayeitwa Wikucha, mtoto wa mzee Adalbert pale Kalemie. Kwa hiyo Bashamakolo ndo sisi tumesimama nyumba ya Bashilosoe ambayo yamefariki ndo mke wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tangazo kwa familia ni kwamba tuwashukuru wote ambao wamekuja. Watu wameacha shughuli wa kila kijiji wamefika kwa sababu ya kuja kutusaidia kwa namna moja au nyingine. Tuseme tu Mungu awabariki sana. Sasa ndo tunasema kwamba ni leo tumeanza msiba leo, na msiba utaenda kesho, msiba utaenda kesho kutwa, lakini siku ya 4 tuombe watu wote tukutane ili tusambaze kwa pamoja, na Mungu awabariki.
Village. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, kwa habari ya ushuhuda wa mama yetu, kweli alikuwa de village wetu tangu tulipoingia katika kambi ya Nyarugusu tangu 2017, na tukamchagua mama yetu kuwa kiongozi wetu. Alianza kuwa makamu na akapanda kufikia kuwa kiongozi wa kijiji. Na mimi ambaye ninasema hapa nilikuwa katibu wake, na mama huyu alitumika vizuri kabisa. Kila mtu katika kijiji chetu anajua sifa zake. Hakukuwa na shida na mtu. Hata tatizo hakutaka iende polisi. Hata ishatoka polisi alijitahidi kuimaliza. Hakupenda watu waishi kwa vurugu. Miaka yote ambayo tulimjua mama yetu, tuseme tu watu walikuwa wanatibu kifo, lakini kijiji kilijitahidi kwa namna yake na tuliishi na mama yetu vizuri mpaka gisi ametuacha. Kwa hiyo kama vile sisi kijiji tunamtakia tu Mungu amweke mahali pema peponi. Na kabla tuyatoa tangazo, tutasii kiongozi wetu mkubwa yuko hapa Dezone, naye atakuwa na yale ya kusema. Tunaomba akaribie ili apate kutuambia yaliyo yetu ya kumalizia.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Mbele ya yote nasema pole kwa watu wote, pole kwa familia ambayo ilienda kuachwa na mama huyu na ndugu na marafiki wote ambao tumekutanana hapa, sote tukiumizwa kwa msiba wa mama huyu Dorcas Matilda. Bila shaka tunaugua mioyo, bila shaka tunaumia. Ninapokumbuka kijiji chetu hiki mara kwa mara kinaangukia magumu kama haya. Tulikuwa na the village wa kwanza alikuwa anaitwa Kichochi. Huyo naye aliugua taratibu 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 taratibu. Sisi tukiwa na matumaini ya kusema kwamba labda tungali na mwenzetu ataendelea kutuongoza kadiri tulivyompenda, kusema kwamba aendelee kuwa kiongozi wetu. Lakini huyo naye alikufa hivyo hivyo kwa maradhi ambayo ilimtokea, kama vile kidogo kidogo, naenda hapa naenda hapa, akapoteza uzima hivyo akafa. Basi tulimweka mwingine kiongozi wetu wa pili ambaye aliyemkomboa, lakini yeye naye hakupendezwa zaidi sana kukaa nasi hapa, akahamia sehemu nyingine. Huyu yupo, lakini ni tukupenda tu maeneo ambao aliwekwa, na tukamweka huyu mama Matilda achukue nafasi ya uongozi kama vile tulivyompenda, tukasema huyu ndiye atakayetuongoza. Tulimpenda na roho moja na alikuwa akituongoza tu vizuri, lakini tazama ambayo ametokea tena kwa mara nyingine, na ndio maana anasema kwamba roho zetu zimeumia kabisa, bila shaka tunaugua mioyo. Basi wengine tunasema kwamba kazi ya Mungu haina makosa. Sisi tulikuwa tunampenda, lakini Mungu amempenda zaidi. Kilichopo ni kusema kwamba tuendelee kuombeana. Bila shaka ni mambo yasiyotarajiwa. Mambo ya kifo ni mambo yasiyotarajiwa. Utaona mtu unafikiria ni mzima, labda tungali naye, kumbe amebunguliwa kindani ndani. Atakapokuja kuanguka ndo tunabaki na mshangao kama huu. Na mama huyu nilipomtembelea tembelea kidogo kidogo, alikuwa akiniambia kwamba anasikia tumbo, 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 tumbo. Lakini nikawa namuuliza unatumia dawa gani? Dawa gani ambazo unazozitumia? Oh, ninapewa vidonge. Lakini kumbe alikuwa na magonjwa ya muda mrefu. Na mimi nilikuwa nikiona dalili zimoja kwake mimi ambazo nilikuwa naziona na macho yangu, kama vile miguu kuvimba hivi. Babembe wanasema kama vile viseke. Sasa hivyo vinatokana na vitu fulani fulani vya ndani kama vile ini, kama vile figo. Lakini alipoenda huko ndo ikabainika kwamba kweli ndo inasababisha hayo, na ndo hii magonjwa ambayo imemwangusha. Hapa naweza kusema kwamba sisi wanabidii tunaweza tukasema mengine labda imekuwa hivi, wamechukia, wamefanya hivi, lakini ni vimelea vya ndani. Tutasema kwamba vimelea vya ndani. Kwa hiyo na kila mtu hapa ana kimelea chake mwenyewe. Kila mtu ana kimelea. Kama hugue mkono unagua mguu, kama hugue mguu unaugua kichwa, kama hugue kichwa unaweza kuwa unaugua tumbo. Basi lakini kilichopo ni kujiweka kwenye mikono ya Mwenyezi Mungu, angalau Mungu arekebishe mambo hayo. Ndo ana uwezo na mamlaka ya kuponyesha mwili, sio mwili. Na mara nyingi nasikia watu wanasema na wana mwekoani, mtu anapogonjwa analilia mwili. Na wana mwili unaweza kuuponya mwili? Jibu hapana. Mlilie Bwana Yesu akusaidie. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa kumuenzi huyu mama, ningeomba viongozi wako hapa angalau wasogee hapa tuweze kuagana na mwenzetu. Kuna viongozi hapa wamekuja kwa ajili ya kumzika mwenzetu. Taarifa zitembea kote. Wapo viongozi. Wengine wanaweza kuwa wako sehemu tofauti tofauti kule, lakini kwa kuagana na mwenzetu ni lazima tujiandae kwa kuweza kuweka shada la maua kwa kaburi yake. Na kwa kumalizia niseme tufanye muda, kama vile dakika moja ya ukimya kwa kuweza kumwenzi mama huyu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Ndiyo, kwa kumalizia kama tangazo, kwa sababu muda wetu unakwenda, kama kijiji cha Kia Saba tunashukuru kwa watu wote ambao waliacha makazi zao wakakuja kutukulia pamoja nasi, na tunaelekea huko Malaloni. Tutaomba mtakaporudi turudi tena huku ili tuchangie kikombe cha maji. Na pia nitaomba kwa kanisa, kwa sababu mama yetu alitumika na wadeklase 16, watatupatia muda tena ili tupige picha pamoja na mama yetu kwa kumwaga. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Jamani, tunayo masikitiko makubwa kama kanisa kumpoteza ambaye alitusaidia katika kazi sana. Kwanza huu mama, mimi tofauti kwanza na kanisa, niliwahi kuwa ni matero wake na nimetumika naye sana kwenye hichi kijiji, hivyo ninamuelewa vizuri. Kwa habari ya maisha yake, mama anaitwa Dorcas Matilda, na kama kanisa letu la 34 Kadaf tumempokea hapa Beroya mwaka 2017, na amewahi kutumika na kanisa letu la 34 Kadaf tokea Kongo. Kwa habari ya kutumika kazi, kwanza alikuwa ni mwimbaji. Alikuwa mwimbaji, alianza huduma yake ya uimbaji tokea nyumbani Kongo, na alivyofika hapa akaendelea na uimbaji. Kwa habari ya kumpokea Yesu, mama alimpokea Yesu kuwa Bwana na mkombozi wa maisha yake kwenye mwaka wa 1990, mahali ni Kalemie, na ubatizo akabatizwa ni Kalemie mwaka 1992. Bwana asifiwe. Kwenye zehebu letu la 34 Kadafi. Mama huyo kama nilivyosema, katika uanzilishi wa kijiji chetu kabla hatujakuwa Station Beroya, ni mmoja kati ya waanzilishi wa kanisa letu la 34 Kadafi Station Beroya kwenye huo mwaka ambao nilisema hapo mwanzoni. Na katika habari za huduma, mama tumefanya naye huduma sana. Kwenye hiyo miaka ambayo nimesema nilikuwa bado sijakuwa kwenye hichi kijiji cha Efeso ambao ni Kiseti leo, kijiji cha serikali, lakini kijiji cha kanisa tunakiita ni Efeso. Alitumika sana na mchungaji aliyeitwa Pastor Amosi, na ametumika kwenye nafasi ya ukurugenzi wa kijiji. Mama amefanya kazi vizuri, na kama ni habari ya ushirikiano ama ushauri, mama ametusaidia vya kutosha. Inakuwa na nafasi hata tukikosa mkongoaji, unajua Wakristo wengine wanakuwa na hali ya kujirudisha nyuma, lakini mama alisimama zamu kwa ajili ya kuifanya kazi ambayo hatukumpa, ili kijiji cha kanisa kisirudi nyuma. Mama alichukua hiyo hatamu. Bwana Yesu atusaidie. Mama huyu kwa habari za kiroho alikuwa na huduma nyingine ilikuwa akiifanya mara kwa mara. Alikuwa akifanya huduma ya maombezi. Hiyo ni huduma ambayo mama amechukulia muda mrefu kabisa, na wapo ambao wanamfahamu kwa hilo, wapo ambao wanamfahamu sana kwa hilo. Kwa habari ya kujisogeza katika elimu, kwa maana mama alitamani sana kusikia neno la Mungu na hata kujituma kusoma. Ilivyofika mwaka 2020, mama alikuwa akisoma pale kwenye chuo cha CRC na akawa amebahatika kupata cheti chake katika elimu ya umishonari. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo mama tumefanya naye kazi sana, na kwa habari ya magonjwa nilikuwa nikimtembelea mara kwa mara pamoja na jopo letu la kijiji pamoja na jopo la uongozi wa kanisa, yaani station yetu ya Beroya. Hivyo tulishirikiana naye kwa kile kiwango ambacho tuliweza, lakini hatimaye mwili ukazidi kumsonga, akapelekwa hospitali. Lakini kufika majira ya jana, hiyo mida ya saa 2 tukapata taarifa kwamba mama ametuacha. Hivyo ni masikitiko makubwa kwamba tumempoteza mpambanaji, kwa maana nilivyosukumwa huku kama mchungaji wa kijiji, kama kuna kina mama waliokuwa kipaumbele kunipokea kama mchungaji wa kijiji, naye alikuwepo, na kila tulichokifanya kama kijiji kwa habari ya imani, mama tulishirikiana naye. Hivyo niombe kusema kwamba nitoe pole kwa kila mmoja wetu, na Bwana tusaidie. Amen.
Ndiyo, najua kwamba kila mtu amepokea taarifa kutoka sehemu mbalimbali, na sasa tunafika katika kipindi kingine cha kuweza kufanya changizo. Niombe wanafamilia tuandalie chombo kwa ajili ya kuwekea changizo. Waimbaji wote nawaalika, karibuni kwa wimbo.
Mchungaji Astariko, karibu kwa kuombea changizo.
Ombe alama ya mwikulu ulombele nabo bebushu kubanda neno ng'ando ya sangana hano na uli byafela lumbaka tuli yano ibyo bebyo unda bibyo na lutake lono talobe amobe obo ulolele na bale bose ba ambi bakolola mabo mabo na mundo hose o etaluno luno lupalanga lwabe wao oelelelo mwingina china la Yesu. Amen.
Ndiyo tunafika kipindi kingine kizuri ni cha picha. Kipindi cha picha, niombe familia ziwe tayari kwa ajili ya picha. Ndiyo tutaanza na picha ya kwanza kutoka Bashimakulu. Picha ya pili itakuwa ya baba mtoto. Picha ya tatu itakuwa watoto wa kike wa Bashimakulu. Picha ya nne itakuwa ya wajukuu. Picha ya tano itakuwa ya marafiki. Picha ya sita itakuwa ya village. Picha ya saba itakuwa viongozi wa serikali. Na picha ya nane itakuwa ya kanisa. Ndio baba mtoto, baba wa marehemu, watoto wa kike Bashamakolo, watoto wa kike bana ba machi muile ole bibia wajukuu bado subiri. Watoto wa kike wanaelewa hivyo, wabebe. Baada ya hao ni wajukuu wakijiandaa, marafiki wa marehemu. Baada ya wajukuu tayari, marafiki wa marehemu, marafiki tunaita marafiki wa marehemu, kijiji, village, baada ya kijiji ambao wako hapa, viongozi wa serikali wakaribie kwa picha. Viongozi wa serikali kama wapo wakaribie kwenye picha. Wengine bado. Viongozi wa serikali ndiyo, karibuni.
Des classes, des villages, des zones, des kambi.
Labda wengine hawajitambui, madeklasta kama wapo, madevi na madezone. Ndiyo, tunamalizia na picha ya kanisa. Karibuni kwa picha kanisa. Baada ya hapo, waombaji ama wainjilisti watakuwa na wimbo wa kuagana na marehemu.
Baada ya hapo atakaofuata kwenye picha ambao walikuwa na hudumu nao kwenye maombi wakaribie nao kwa picha ya kuagana na marehemu.
Ah, ye no se soya soya.
Wimbo mmoja karibuni, na baada ya hapo utakuwa na matangazo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tutoe shukurani sana kwa vijana wote ambao tumekwenda kushirikiana kwenye msiba huu, vijana wa station zote zetu za Kadafe na vijana wa zehebu zingine. Mungu awabariki. La pili ni kwamba viongozi wote wa mastation vijana, kwanza titulaire, adjoint na secretaire, siku ya tatu tutakutana Karmeli na saa 9. Kwa hiyo sote tukutane pale saa 9, asiwepo kuchelewa. Kila station kwanza titulaire, adjoint na secretaire. Na kuna kijana ambaye amepoteza simu, anaitwa Wile, amepoteza simu. Kwa hiyo ikiwa utakuwa umeiokota, jaribu kuona mmoja kati ya vijana wa Beroya. Bwana Yesu asifiwe. Asante.
Ndio niombe tu kwa heshima na taadhima tuweze kusimama wote wakati wa kwenda malaloni, nikimwalika Reverend J.
Kama tutaenda kwenye gari, natakiwa ingie ukae mbele kwa sababu ya kwenda na shuti watu, na ndo na shuti watu. Sasa kama tujue kama gari itakuwa inafika, kama itakuwa ni aje.
Luka, karibu kwa kuongoza masaloni ya safari, na taratibu itakuwa kwamba viongozi ambao watakuwa wanahusika na kanisa watakuwa mbele, jeneza linafuata, waimbaji na watu wengine wote wanafuata, tunaenda kwa pamoja. Karibu mtumishi kwa maombi.
Mungu Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu, mbele zako jioni ya leo Mfalme, tukusifu na kulitukuza jina lako. Tunakushukuru kwa sababu uko mwema, rehema zako ni kuu kwa wanadamu. Asante kwa maana unajua mwanzo wetu, unajua kuishi kwetu na unajua mwisho wetu. Nashukuru Baba kwa maana ninaamini ya kuwa ulijua.
Kuwa wakati saa kama hii tutakuwepo mahali hapa kwa ajili ya tukio hili. Baba, tunakushukuru kwa kuwa Bwana umeanza nasi, tumeuona mkono wako, baraka zako zimekuwa juu yetu, na tayari Bwana hatujafikia ukomo, tunaenda kuombea safari ya kwenda malaloni. Baba, ondoa kila kikwazo, kila kiweza kuwa kama kipingamizi wala kikwazo kwa ajili ya safari hii, tunaitokomeza kwa uwezo wa Yesu Bwana. Tunaenda kuombea vijana wetu ambao wataenda kubeba. Yesu, wape nguvu na utusaidie tufike huko tupate kutimiza haya. Amani yako Bwana ipate kutawala sote. Tusaidie Kristo kuweza kuchagua uhai, kwa maana sote tu wageni na wapitaji hapa duniani. Tunaomba tukitegemea ni katika jina la Mwokozi wetu Yesu. Amena.
Ndiyo, tusaidiane kubeba mzigo, na vilaje, tunaomba chombo hiki. Tumeshukuru sana kiongozi.
Damagi.
Sio huko bwana.
Sijui kama ni babake kama
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Mena.
Ela milemba kana ugo.
Kama ni kamera. Ana bumaga.
Amala ndi mana kamera.
Kama wandivu.
Tola
Ombe emakulu.
location.
Yani abe ewa makulu.
Tola location.
Tole kesha ni mango shimu ipanda.
Dogo.
Dogo. Ele la o, ele la o. Kudumbukia. Dogo ele la o. Dogo.
Bangiaji na
Atabana chiba ili
Dogo wanaingia na viatu mshamba. Wanaingia na viatu mule wewe mbuzi wewe. Tunaanza viatu mule.
Muwe
Mtu alemera ni
ona.
Si ni kawaida. Kawaida gani?
Nzito hiyo.
Utakuwa nakufa bure tu mnakufa na barabara. Mzee anafunikwa kama. Mwitengeneze. Mwitengeneze vizuri.
Wakuangalie sawa.
Tengeneze sawa na pengama.
Ni kwamba tuko hapa kwa ajili ya tukio hili, na kwa sababu tukio hili inatupatia kumbukumbu ya kujua kwamba tuko na wakati gani ambao tuko nao. Wakati tulionao sasa inaenda kuashiria kwamba tuko kwenye mporomoko wa kila mtu kufikia haya, na Yesu amesema kwamba saa inakuja nayo ipo ambayo mwana wa Adamu ataweza kusikia sauti yake, ambaye atakuwa katika yeye Yesu Kristo ndiye atakayesikia sauti yake na akiwa hai.
Amena.
Lakini kwa yeye ambaye atakufa na akuwa katika Kristo, huyo ataenda kuhukumiwa. Kwa hiyo kwa wakati huu ambao tuko nayo ni wakati wa kuweza kujua saa ambayo tuko nayo na majira inaashiria nini.
Kama ilivyo. Amena.
Ukienda kuangalia mpaka sasa kwa wakati tulionao na majira tulionayo na watu tulionao mpaka sasa hivi, nakutana nani, maadili iko ni kuporomoka sana, na hiyo maadili inaporomoka kwa sababu ya wakati uende kufanya nini, kutimilika. Lakini saa hii ambayo tuko nasema ndio saa ya mwana wa Adamu atakuja kuja kuhukumu nini kanisa lake. Kwa yeyote yule ambaye atakuwa tayari Akimwamini yeye atahukumiwa katika kuingia uzima wa milele, na yule ambaye hatakuwa anamwamini atahukumiwa katika kwenda wapi? Motoni. Kwa hiyo sasa, hii saa ni saa ya kila mtu kujichunguza, mimi niko wapi na Mungu wangu? Siku na mimi saa ikifika kama hii, nikilala mauti nitaenda wapi? Lakini naona vijana wengi tunachukua nafasi kwa sababu tunajivunia bado tuna nguvu, lakini nguvu hizo siku ukilala mauti nguvu hautakuwa nazo tena. Jina la Bwana libarikiwe.
Amena.
Kwa hiyo nguvu tunazo kwa sababu tuko na mwili uko nguvu, lakini tunachotakiwa kujua kwamba baadaye kuna maisha mengine ambayo inaandaliwa na haya maisha tulionayo sasa.
Amena, amena.
Lakini ukiangalia kwa sasa hivi vijana tulionao, hawana uoga tena na Mungu, hawana hofu wala maadili hakuna kwao. Kwa hiyo ni wakati wa kusikitika sana. Tunasikitika kwa sababu mko watoto wetu, lakini ni wakati mpaka ufanye nini? Utimie. Na wakati huo sasa ndo huo tuko nao hapa. Mama tayari amemaliza safari yake, na hivi ya kwake sisi hatuwezi tukajua, inabaki yeye na Mungu na Mungu wake. Na kila mtu sasa ni nafasi ya kujiuliza, na mimi siku kama hii ikifika nitakuwa wapi? Nitakuwa sehemu gani katika uzima wa milele? Kwa hiyo ni nafasi ya kuweza kukumbushana tu, na ambaye iko na busara na akili anapasha kujua majira sasa hayako mazuri. Ni lazima kila mtu arekebishe maisha yake. Lakini naona mzauko mwingi, kila mtu anafanya vyake anavyotaka, hatuheshimu ibada, hatuheshimu wazazi, yani hakuna heshima tena. Ni wakati wa maporomoko tu, na hivyo hivyo na ndio tutakufa hivyo hivyo, hakuna kitu tutafanya. Kwa hiyo tumuogope Mungu. Tukiwa na hofu ya Mungu tutaingia katika ule uzima wa milele. Tukikosa hofu ya Mungu tutaenda kwenye moto. Basi hiyo ni onyo ambayo tunaendelea kuitoa kama wachungaji. Tumepewa jukumu ya kuonya watu, na hivyo tunaenda kufikisha huu hotuba kwa sababu ya watu waweze kubadilika kutokana na kifo ambacho kiko mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndiyo, kwa wakati huu tu.
Usikie jamani.